Hello wapendwa watazamaji, hamjambo, habari ya asubuhi. Natumai nyinyi nyote ni wazima kabisa. Hata mimi hapa ni mzima na nimeangalia hii mambo ya Peter. Peter wamepelekana mbio na DCI Charles, Officer Charles. Wamepelekana mbio sana, lakini kuna kitu mimi nataka tuangalie hapa. Kuna kitu chenye kiko hapa, na hiyo ndio nataka tuangalie kwa umakini zaidi, tuweze kujua hii mambo inaenda namna gani. Manake sasa hivi vile tunazungumza, Dante ako huru. Hiyo hata hiyo yenye huyo wewe pia ulisikia, Dante ako huru, na Dante ako huru na mlango wa nyuma. We, hii mambo imechemuka. Lakini kwa huyu Peter nataka kuwaambia secret. Kuna mambo nataka tuelezane hapa kidogo, maana mimi sioni shida ya Peter. Sasa basi, kabla tujazungumza chochote kile, naomba uweze kulike hii video. Like hii video na Mungu akubariki kwa hiyo kazi nzuri ambayo umeifanya. Sasa Peter ametokelezea, na Peter vile mimi namuangalia si mtu mbaya. Kwanza mimi Peter jana nilipomuona kwa live nilikuwa nimeshangaa, kumbe huyu jamaa wanafanya kazi na Shinedefu. Maana nilikuwa nimemuona hapo mchana akiwa live na Dante akizungumza kwa simu akitafuta hiyo pesa ya kumsaidia Dante. Sasa mimi by the way nilikuwa a bit confused, nikawa nashangaa how, mpaka nikasikiliza kabisa zaidi nisikie huyu ni Dante kweli anayezungumza ama ni porojo. Lakini nikasikia sauti kweli ni ya Dante, na alikuwa anaomba kweli, anasema mimi nasumbuka, sijui nini, naomba pesa. Hayo yote kama uliingia kwa hiyo live uliona na ulisikia, mimi nikamsikia kabisa ni Dante, lakini maswali yalikuwa yanachaa kwa kichwa changu nikijiuliza, ni Dante imekuwaje? Manake Dante nilikuwa najua ako wapi kwa seli. Na sasa mimi kama kawaida, hata kama walisema eti na hii namba ya askari sijui nini, mimi nilikuwa nakusudia information ya Dante chochote kile kiweze kupitia through Officer Charles ili kiweze kufika kwetu tukisikia. Sasa nilipokuwa nakisikia kutoka kwa Peter nikaangalia nikasema Lazima kwanza huyu Peter nimfanyie uchunguzi wa hali ya juu ili niweze kumfahamu ni mtu wa ukweli ama ni yule mtu. Unajua hii Kenya yetu iko na watu wa porojo wengi sana. Kuna watu wa porojo wengi sana na kuna watu wa mdomo nyingi sana. Sasa sikuweza kumdefine vizuri, lakini sasa ilipokuja hiyo live ndio nikaanza kulia rahisi, okay, this is what Dante alifanya. Dante alipokuwa free hata kidogo, kumba alitext watu, alipigia watu simu, nisaidie. Na kiukweli mimi hata nilikuwa nimeshasema hapo mara ya kwanza, Dante anahitaji msaada. Maana Dante sasa mahali amefika, amefika mwisho. Kuwa confirmed guilty bado. Makosa ndio, unajua the nature ya maaskari. As long as ushafika kwake hivi, hawezi sasa akakwambia, ah, now you are a free man, you can go. Hiyo kwa askari achana nayo. Enda uambiwe you are a free man huko kotini, lakini sio kwa askari. Askari liwe litakalokuwa, lazima makosa yatapatikana. Kiukweli makosa itapatikana tu, itatafutwa hata kama ni nini, upate makosa. That is why Dante amekuwa akipitishwa up and down, uchunguzi ukijaribu kufanywa zaidi ili iweze kubainika, manake yule jamaa mwenye alifungulia chorea alikuwa ashajulikana, sio Dante. Lakini sasa shida, polisi lazima aweze kuwa na evidence zaidi kutafuta ni nini kilichokuwa kimejiri. But mimi nikawa nimesema kweli Dante anafaa msaada, Dante asaidiwe, manake mwenyewe sikia vile analia, mara sijui bibi yake wapi na mtoto.
Yaani hata ieleweki kabisa. Sema basi hata kama ni huruma, si aonewe huruma. Dante aonewe huruma. Lakini sasa mahali ilikuja kutokea tena mpaka akakuja kukutana na huyu na askari, akakuja kumpa simu, ndio akakuja kukutana na Peter, na Peter akamfanyia mchango. Mimi sasa hapa nafika mahali najaribu kuangalia hata hii maisha ya Dante. Yaani unaweza ukasema kama kuna Dante ni gaidi. Kama utasema hivyo, utasema ni gaidi kweli kweli. Ametoka ndani sasa. But anyway, wacha kwanza tuangalie Peter kidogo. Peter ni mtu mzuri. Vile anaonekana Peter ni mtu mzuri, anaweza akafanya kazi nzuri. Lakini sasa shida yake anaongea mingi. Anaongea mingi. Kitu alikuwa anajua kama kiukweli Peter alikuwa anaangalia live za Senior Dave ama video za Senior Dave, anajua kawaida ukifika kwa Senior Dave simu yako mpaka iangaliwe vizuri, mpaka ichokorwe, ujulikane wewe ni nani. Na kiukweli sasa hakutaka kupeana simu na anaongea mingi, oh, hii nini, wachana nayo, mara unachukua picha, mara umefanya nini. Lakini baada ya yeye kuangaliliwa na kiukweli amepatikana si vile eti yuko guilty na kosa nayo si makosa eti yako na makosa mingi vile, hana makosa, is a free man. Lakini sasa makosa yangu naona kwake, na ndio manake hawapatani na Officer Charles pamoja na Senior Dave, ni kuongea mingi within a very short period of time. Asazungumza maneno mingi na hasira. Hey, hasira ziko juu kama za Mkisii. Ako na hasira mingi sana. Mara saa kasirika, mara saa inuka, mara amegonga meza pa. Unashangaa huyu mtu anajua hapa ako wapi? Anajua ako na Officer Charles mwenye anaweza akamugonga mara moja akamwangusha chini na jamaa akatafutiwa makosa. Hilo hakujua. Yeye ni hasira zake zilimpeleka tu kugonga gonga meza kufanya nini, kwa sababu sasa hasira zimekuwa ni mingi. Hasa egerewa, mara ameona Senior Dave ameenda kuangalia picha. Mara sijui unachukua picha, sijui nini. Peter, by the way, anaweza akafanya kazi nzuri. Na kama anataka kufanya kazi na Senior Dave, vile alisema kweli, akasema mimi niliamua kumsaidia Dante. Na kwa sababu mimi nilikuwa kitu yenye inafanya sitaki kumwekea Peter makosa sana. Kwa sababu katika ile live Dante akiwa hapa alikuwa ameambiwa Dante, sasa wewe imekuwa ni hivi, uliambiwa ukitafuta 30K at least utafanya nini? Utaachiliwa. Lakini sasa hii 30K uko nayo? Shida, hana 30K. Atafanya nini? Senior Dave akampa option, itisha kwa mafans wako, uko na mafans, kuna watu ambao wanakupenda, itisha. Lakini sasa ile shida yenye ilikuwa Dante ni alipewa a few seconds ya kusema tafadhali, niko kwa shida, naomba munisaidie. Hata kupewa ile platform ya kusema namba ya simu ndio hiyo, nichangie hapo. You see where the problem ilitokea sasa. Ndio sasa Dante akaenda huko kwingine akajaribu kutafuta njia yenye itamsaidia aweze kupata communication, angalau aone kama mafans wanaweza kumsaidia. Na hicho ndicho aliweza kukifanya, na hivyo ndivyo aliweza kujinasua. Chapo alitumia mlango wa nyuma, Charles hakujua chochote wala chochote kinachoendelea ama lolote kutoka kwangu. Mimi naweza nikamwambia Dante, Mungu akusaidie. Manake sasa there is nothing big ambacho tunaweza tukafanya tukamsaidia Dante, isipokuwa Mungu ameintervene. Kama kweli Dante hana makosa, tuangalilie vizuri, angalie vile atasaidika. Lakini kama ametoka seri, wacha tuangalie chenye kinajiri next. Manake naona bado mambo ni moto moto. Nyumba yake sijui imekaa nini. Hiyo tutaangalia baadaye. Nyumba ya Dante imeenda kuangaliliwa imekaa ni, wacha niseme saa hii, manake hizo headline za Senior Dave pia Mimi ndiye nasijua. But anyway, lisemwalo lipo, kama alipo liko njiani linakuja. Sasa wewe ngojea hapa hapa ndani ya Manya Media, nitakuletea hili ambalo linasemwa. Weza kusubscribe, weza kungojea mpaka hiyo video iweze kukuja. Muwe na wakati mwema.